Tukiachana na hayo, Rais William Ruto amewataka viongozi wa kitaifa kuachana na siasa na kuzamia utendakazi ili kuwapa wananchi huduma. Akizungumza katika eneo la Bomet kule alipohudhuria ibada ya shukrani iliyoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Bomet Green, Rais Ruto aliwakaribisha gavana wa zamani wa chama hicho Isaac Ruto na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat ndani ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Siku moja tu baada ya kukamilisha ziara yake ya siku mbili katika ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga, Rais William Ruto alirejea katika himaya yake ya Bomet akihudhuria ibada ya pamoja katika uwanja wa Bomet Green Stadium. Ruto aliandamana na viongozi wakuu katika serikali yake akiwarai viongozi wa kitaifa sasa kuachana na masuala ya siasa na kuchapa kazi kulingana na mkataba waliokuwa nao na wananchi.
The people of Kenya have discharged their part of the contract. They have given us an opportunity to lead. It is now our opportunity to discharge our part of the contract. Na ndio mimi nauliza viongozi wote, tusipoteze nafasi tena kupanga mambo ya viongozi. Sasa ni kupanga mambo ya wananchi.
Tuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa.
Ruto akizamia semi kwamba alimshusha ngazi naibu wake Rigathi Gachagua kwa kumpa majukumu zaidi mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi, ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka?
Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba hao wananchi. Tung'ang'ane nao ama tuachane na hawa? Eh?
Wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, we will ensure that your programs, your policies, your legislation takes the shortest time possible to give effect to what we want to do for the country.
Wakati huo huo, Rais Ruto aliwakaribisha gavana wa zamani wa Bomet Isaac Ruto na katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat katika nyumba ya Kenya Kwanza, akiahidi kufanya kazi nao katika siku za usoni.
Tulikuwa na yeye kwa KANU tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia wewe Nick Salat, mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi.
Wakati huo huo, siasa za eneo la kusini mwa bonde la Ufa zilitamba, wakilishi wadi wa Kericho wakifokewa kwa siasa duni.
MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Kamati ya nidhamu ya chama cha UDA sasa kimemtaka Patrick Mutai ambaye ndiye spika wa kaunti ya Kericho kufika mbele yake mnamo tarehe 20 Januari mwaka huu katika jumba la Hustler Plaza hapa Nairobi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na huku serikali ikiweka mikakati ya kufanikisha masomo.